Crazy Rocket now available on PMBet.
Wengine msilazimishe kwenye bahati, lazimisheni kwenye uwezo. Simba tuna uwezo, tena sio mdogo, uwezo mkubwa.
Ndio.
Na ukitaka kuamini zaidi ya timu 68 katika bara la Afrika, sisi ndio wawakilishi pekee tubaki katika fainali shirikisho barani Afrika. Hatukufika pale kwa sababu ya kupigiwa kula.
Kwa hiyo
Tumefika pale kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo tulichokuja katika Meja Isamuhyo, hatukuja kwa sababu bahati imetubeba. Tumepata point 3 kwa sababu ya uwezo. Na uwezo tuliokuwa nao, na ndio maana umepeleka mashaka, ugonjwa wa pressure watu umeanza kuwapanda, ugonjwa wa makasiriko umeanza kufanyaje? Kuingia. Leo hii performance ya Simba, watu wanaandika barua kila kilala kiamka, hatuchezi, kacheze ni bao.
Kwa kumbe ushindi wenu ndio unapelekea hayo yote.
Unatisha. Unamtisha kila mtu. Kama amefungwa Al Masry, kama amefungwa Stellenbosch, wewe unakosa kukimbia.
Lazima ukimbie.
Na ndio maana kila siku akikaa akiamka anaandika mabarua, hatuchezi, kachezeni mdako.
Kwa hiyo kusema hawachezi wako sahihi.
Michezo iko mingi. Sisi kama Simba tumekubaliana na FIFA. FIFA duniani imeondoa sports. FIFA imebaki na football. Na sisi Simba tukaondoa sports. Na ndio maana katika klabu yetu hakuna ngumi, hakuna bao, wala hakuna kuruka kamba. Yawezekana wenzetu bado wamejumuisha sports wanayo. Na ndio maana wakikosa kucheza mpira watakwenda kuruka bao. Kucheza bao, wakikosa kucheza bao watakwenda kuruka kamba. Wakikosa kuruka kamba watakwenda kucheza mdako. Waambieni wasicheze, sisi tuendelea kucheza.
Kwa hiyo ulikuwa unajua leo walikuwa wana asilimia kubwa kwamba nyinyi mtakwenda kupoteza mchezo.
Wao mawazo yao, lakini sisi tuliamini kama wana Simba tumekuja wengi, tuliamini uwezo wa timu yetu, tutakuja kuwa support vijana, tutapata point 3. Tuna timu nzuri, moja hivi sasa katika timu bara la Afrika, moja katika timu bora ukizungumzia lazima uhitaje Simba Sports. Ukienda kwenye lenki ya CAF ni timu ya 4 kwa ubora bara la Afrika. Lakini uzuri ni wa IBS mechi hii ya leo. Kwa sababu sisi ndio wakilishi pekee tumebaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wawakilishi pekee tumebaki Afrika Mashariki na Kati. Amiri Jeshi Mkuu Rais Mama Samia alikuwa anatutizama nini tunafanya. Mkuu wa majeshi alikuwa anatulinda kuangalia nini tutafanya. Niwapongeze kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Timu yao naipenda, wamechukua point 3 dhidi ya JKT Tanzania.
Wamekuwa wakilalamika kwamba hawatendei haki katika michezo yao. Unalipa kwambia watani.
Nani wanalalamika? Wacha waendelee kulalamika, labda ndio ugonjwa unawasumbua. Wao wanalalamika, sisi tunachukua point 3. Malalamiko yao sisi hatusumbui na hatuwezi kuyaingilia. Walichokilalamikia wanafanyaje? Wanakijua. Sasa kama wanataka kulalamika wasianze kulalamikia Simba, walalamikie FIFA waliotupa kesi yao. Sasa wanalalamika, sisi tuwasaidie nini? Si wakitaka tusaidie waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kulia wakutana na Mpanzu, kushoto wakutane na Kibu, kati wanakutana na Ateba, kazi kwao.
Katikati, afu katikati unakutana nani?
Watacheza. Simba raha sana shehe.
Kisugu, performance ya mchezo wa leo imeonyesha kwa kiasi kikubwa wachezaji kuna namna kama wamechoka kutokana na hii ratiba ambayo imewekwa. Mchezo unaokuja ni Pamba. Mchezo wa kwanza Pamba walionyesha mchezo mgumu sana. Unaona mkitoboa kupata ushindi,
Bahati mbaya mwamu nani mwandishi unawasemea wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba waliokuambia wamechoka nani? Mwandishi?
namna ambavyo wakicheza.
Guys, wewe mtazamo wako mpira ni science. Anayeongoza kwenye science Simba Sports ni Fadlu Guardiola mwembamba. Ni mwalimu ambaye mwaka juzi au kwa maana mwaka jana Wydad anakwenda kuwapa ubingwa yeye kwa kocha msaidizi. Kwa hiyo mwalimu kwa kila muda unavyokwenda ndio anajitahidi kwenda kuangalia namna ambavyo timing anafanyaje kwenye mpira. Mimi nilichokuwa na kiamini mwandishi, kwa taaluma yangu ndogo ya football niliyokuwa nayo, Simba baada ya kupata goli nikasema mechi imefanyaje? Imekwisha. Ndio uwanja mkubwa kwenye mita na vipimo Tanzania mzima. Na ndio maana leo utajiuliza kwa nini mwalimu ameanza na nani? Na Budo. Kitaalamu katika uwanja ilitakiwa lazima una wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia katika muda wote wa nini? Wa mchezo. Na ndio maana leo mwalimu alianzisha watu wenye uwezo wa kukimbia muda wote. Mpira ni science, hakuna mchezaji wa Simba aliyechoka.